Mzee wa utopolo tumefika, wanasema mahakama ndio inaweza kukufunga, lakini tunaona tarehe 20 vipi? Anaweza kukufunga.
Tarehe 20 nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea au la jeshi la mtu mmoja. Mechi ya tarehe 20 kaka imeisha hii. Hatuna mbamba hapa, mechi imeisha. Kwa sababu ukiangalia vibe tuliokuwa nao sisi na watoto wa Mudi, unaona jinsi gani kwamba anakwenda kukutana na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka. Kwa sababu Dodoma Jiji iliyochangamka ile, ukija kwenye, tunakwenda kwenye uhalisia.
Si bado Dodoma Jiji.
Tunakwenda kwenye mechi zetu 4 za mwisho. Mtoto wa Mudi alianza na Al Ahly kapigwa pale. Mimi nimetoa sare na nani wale? Nani wale? Walikuwa nani wale? Nani Mama Meli. Nyinyi mnawaita nani sijui. Tukaja kwenye mechi ya pili, tukaenda tukatoa sare, nilimuomba kule nyumbani kwake. Mwisho wa siku goli likakataliwa. Yeye alivyokwenda wale watu wakachotea tu ile pombe ya ngomani. Tukaja kwenye FA, kaenda kucheza na Mashujaa kadundwa kule, yani kwenye michuano ile kaguduliwa mbali. Tukaja sisi, tukaenda na Dodoma Jiji tukamwamba tatu pale nyumbani kwake Dodoma. Tukaja kwenye ligi kuu, mtoto wa Mudi kashona kijola na EF. Mimi nimekwenda kukutana na nani wale? Singida, Mwanza. Maji mpaka kwenye kiuno, mdogo wangu Mzize maji mpaka kwenye kiuno, nakwambia alikuwa akizama akija kuibuka kama kambale. Bado tukamwomba vile vile. Kwa hiyo jinsi gani katika timu zote, katika mechi zetu zote za 4 za mwisho, unaona jinsi gani kwamba mimi niko vizuri. Na ndio maana kuelekea mechi hii mpaka sasa hivi tunahamasishana twende uwanjani ni sisi. Ila watoto wa Mudi wanahamasishana kwenda kufanya vurugu. Na ndio maana hata Ame juzi ametoka kuambia kwamba jamani, mwenye roho ngumu, mweleweni jamani. Anasema wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa. Ila ukiwa na roho nyepesi kama mapupu, kaa nyumbani kwako. Unajua mapupu yalivyo. Wewe utumia hata kisu kukata, unalikata pim, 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 kwa ile timu sasa hivi kama mapupu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa watoto wa Mudi, wakiona timu mbovu wakae nyumbani kwao, wasubiri ligi hii ishe, wajipange msimu ujao. Kwa sababu wanapokwenda kufanya vurugu, naona wote wanaenda kuishia jela. Kwa sababu nimeshaagiza vyombo vya dola JWTZ 68 waje Benjamin Mkapa kwa wingi, kwamba watoto wa Mudi watakwenda kutembeza kifurufumbi cha mawe. Sasa kama ukijiona wewe unataka, wanasema wanakuja kufanya vurugu, nchi yetu sisi ya amani, tunaishi kwa amani kweli kweli. Sasa watoto wa Mudi watu wa vurugu vurugu. Tulionaga hata kwenye tena watoto wa Mudi wakiongea ujue kweli ujue. Tulionaga alivyotoaga sare na nani, walikuwa mechi walikungutwaga kilitembea kifurufumbi cha mawe mpaka yule nani kiongozi wao yule ana Mangungu, unaambia mechi mesa saa 12 amekuja kutolewa saa 6 usiku. Watoto mle walitembeza kifurufumbi cha mawe mpaka Mangungu anavaa element ya bodaboda mpaka anaogopa watoto wa Mudi.
Lakini mzee wa utopolo, ukiangalia hii mechi wanahitaji sana Simba Sports Club, maana kwenu wanahitaji wapate ushindi ili wasicheze shirikisho. Huoni kwamba itakuwa ni mechi ngumu sana kwenu?
Tena akijipanga akiwa bovu bovu, naweza nikasema hata kombe la klabu bingwa msimu ujao washiriki. Kwa nafasi alio kuwepo mpaka sasa hivi hali bin Tohu. Msimamo wa ligi, mimi nipo na top scorer number 1.
Nataka anze na nini?
Nafasi ya pili Azam mfunga madishi. Nafasi ya tatu yeye. Alafu chini ya mtoto wa Mudi kuna nane walikosi. Kwa akidufuliwa mnamo tarehe 20 alafu Coast kule akishinda. Eh bwana, nafasi ya tatu ile tupo naye tena. Baba, tusipomkuta nafasi ya 7 msimu huu, niite Bobby, nimekaa pale. Timu ile mbovu kaka. Tena ile sio mbovu, naifananisha na pombe ya ngomani. Unajidibulia tu. Yaani ile pombe hata mpita njia anajichotea. Timu mbovu ile nimekwambia. Nimekwambia watoto wa Mudi hata ile kauli yao wanasemaga Simba hanyatiwi, lakini sio Simba hii. Simba hii baba hata na kuti la mnazi unamtimua yule. Ukitaka uamini, kidume mimi. Baba, mimi sasa hivi niko hapa. Si niko hapa. Ukija hata kwenye wakati kabla ligi kutaka kwanza, mimi niliweka kambi Kigamboni. Baba, mtoto Mudi aliweka kambi hapo Uturuki. Lakini alivyorudi kwenye ligi mbovu, ukija kwenye klabu bingwa mbovu. Sasa ukija tena kwenye mechi za kimataifa, mimi niliweka kambi Kigamboni. Lakini pira nilopiga pale, pira uilome pira uiangasule. Mtoto Mudi aliweka kambi kule nani kule? Kiga nani aliweka kambi Zanzibar. Alivyorudia pira bovu. Haya, tunakuja kwenye dabi hii. Sio dabi, nakwenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti Dodoma Jiji leo changamka. Tunakuja kwenye mechi kama mimi mwenyeji. Tumemwona kakurupuka kaenda Zanzibar ile. Sasa unajua siku zote mtu akizunguka sana hilo danga hilo ujue. Sasa tumemwona sasa akirudi kule. Sasa nitakuwa namchungulia, unarudi Ijumaa, mechi Jumamosi njoo, alafu mimi nikitoka Jumamosi.
Wamekaa kikao.
Nimekwambia kikao cha nini?
Wamekaa kikao.
Unajua vikao viko aina nyingi, hata kikao cha kikoba nacho kikao. Unaweza kukuta ameweka kikao cha vikoba. Sasa mimi nikija sasa tarehe 20 nikitoka zangu nyumbani, tumeopa wazee. Unajua mzee siku zote atembeage hivi. Unajua mzee akiongea tu maneno yake tosha kabisa na giarana. Mimi nakunja mikono nyuma namna hii, afu nakunja mgongo kidogo, afu naomba tukutane tarehe 20. Mimi kwambia ndakacho mfanya mimi yule. Ndakacho mfanya. Ndakacho.
Mzee utafuata kile bado wamekupania, bado wanakotaka wao wenyewe.
Nana siku zote unaambiwa mtu kipania sana, hata ngoma ukiwamba sana mwisho wa siku inapasuka. Nimekwambia timu ile ni mbovu, amini usiamini. Unajua mpaka msemaji wao anasema wenye roho ngumu, wewe unaiweka hija. Mjuzi ametoka kutamka hapa. Anasema wenye roho ngumu, twendeni Benjamin Mkapa. Ila kama una roho nyepesi, Kaa nyumbani kwa sababu wanaona kabisa kihama anachokwenda kumdondoshea mtoto wa Mudi pira kiangazi. Bwana nakwenda kumkunguta yule. Kwanza na hamu ya kwenda kumfukuzisha yule kocha. Cha pili wanataka kumfukuzisha yule Mangungu. Mimi najua kabisa ni kichapo ninachokwenda kumtembezea Jumamosi.
Kwa Robertinho hujalizika bado unataka na benchi.
Robert, unajua ukiwa na timu mbovu hata mchicha mwenyewe anamshauri. Ile timu ikimshia akiona bin Hali bin Dhohol, wewe unafikiri kitendo cha kuachwa uwanjani, wewe unafikiri jambo la mchezo mchezo lile kaka? Ile hali ishakuwa ngumu, anawaza kwamba nimefeli, alafu mnamo tarehe 20 kuja kukutana na wananchi wenye hasira kali ambao wana historia.
Mzee wa utopolo kafeli nini tena?
Anafeli kwamba kila timu ambayo anakutana nao watoto wa Mudi imekuwa pombe ya ngomani, kila mmoja anajichotea. Hiyo ndio timu kufeli. Kwa hiyo sasa ninamshauri, unajua mimi rais wote Tanzania na mambo ya ushauri, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Namshauri bure, sitaki hata hela. Aachane na ile timu, itakuja kumuua. Kwa sababu ile timu ikae vizuri, itakuwa ibomoe, kama ni nyumba waishushe yote, waanze upya. Kwa hiyo namshauri ile timu angeachana nayo. Kwa sababu hata kikao alichokaa nacho juzi, baba, kile kikao kile unaweza kukuta kikao cha vikoba. Tunajua watoto wa Mudi ile timu wapo kama kausha damu weke vikoba. Wewe ushawahi kusikia watoto wa Mudi anafanya viingilio bure? Kwa hiyo sasa kausha damu siku zote huaga anataka mpaka 1000. Kwa hiyo namshauri ile timu angeachana nayo. Mechi ya Jumamosi imeisha hii kaka. Tuko vizuri kuliko watoto wa Mudi.
Unaenda kumwamba ngapi? Maana mwisho umemwamba 5-1.
Nilisimamisha mnara wa 5G wanaperuza sasa, naona vocha hawana. Kwa hiyo nataka nikawanunulie vocha kwenda kujiunga bando na kwenda kumpa vocha za shilingi 7,000. Yaani na maana Jumatatu anakutaka na peruzi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Yaani na maana nakwenda kuagea vocha shilingi 7,000 na maana goli 7. Nataka nikaongeze pale kwenye Nimekwambia nigeukie wapi kaka?
Usije kukugeukia.
Angalia kwanza wanavyohaka mpaka sasa hivi Zanzibar baba, mimi nimetulia. Yaani mwenye timu bora ametulia tu anaangalia namna hii. Lakini ukimwona mtu anadanga sana, hilo danga hilo. Angalia anavodanga sasa hivi. Bwana mimi nimetulia sana. Nipo Kigamboni na kula upigo tu na wazumu tu namna hiyo wanavyozunguka. Alafu naambia tukutane tarehe 20. Sasa akiwa yeye mwenyeji na bado nilimpeleka Chaka kwenye mabonde, nimempeleka mimi Chaka, nimempeleka mimi kwenye majalala, nimempeleka mimi. Sasa anakwenda kukutana mimi dereva ndo mwenyeji. Angalia nampeleka mpaka kwenye makorongo mimi. Nimekwambia watoto wa Mudi mechi ya Jumamosi wakae nyumbani kwao. Ila wakija kufanya vurugu pale wote jela. Tena wachague, tena iwe Keko, Ukonga, Segerea, wachague wao wenyewe. Nimekwambia mechi ya Jumamosi. Kwanza natakiwa nimbatue mtoto wa Mudi nitangaze ubingwa. Kwa sababu nikimkunguta huyu, unajua namzidi pointi ngapi ujue? Baba 12 hizo. Mpaka sasa hivi namzidi pointi 9. Nikimkunguta Jumamosi, bwana namzidi pointi 12, lakini kuta kweli mimi. Nimekwambia watoto wa Mudi speed yao nafananisha na feni. Speed kubwa, lakini ukitoka nayo, ukitoka nje ukirudi ndani, ipo chumbani tu.
Wewe unataka mtoto wa Mudi ashuke acheze shirikisho, utachuana nani sasa
kwenye kombe la shirikisho? Kwamba ile kombe la shirikisho kwanza washalitoa. Sasa hivi imebaki klabu bingwa pamoja na kombe lililoanzishwa juzi nani
Ukimwamba unaenda kumweka kwenye nafasi ngumu wewe.
Tena mimi lile hata ikiwezekana liporomoke daraja, kwa sababu tukiwaambiaga sajili wanazurula, sajilini wanazurula. Sasa kwa mfano unamwacha Baleke, unaenda kumchukua Jobe, unamwacha Fili, unaenda kumchukua yule Fred Michael. Sasa ulikuwa na mifugo ndani, umemwacha kuku kabeba bata, kuna nini tena kaka? Kaka wao wameyataka wao wenyewe, hata wale kina Baleke pamoja ile ndio kumfungaji bora kwa watoto wa Mudi. Baada ya kumwacha kina nani wale kina Baleke kwa analia namna yeye, Mwenyezi Mungu hivi tumekosa nini? Angalia wanachotendea ndivyo Mwenyezi Mungu amesikiliza kilio. Sasa yale ndo madhambi yake. Nimekwambia malipo hapa hapa duniani, mbinguni unaenda kupiga story tu. Kwa hiyo hapa hapa ndo malipo yetu. Nimekwambia watoto muda usipojipanga vizuri tunaenda kumuokota nafasi ya 7 msimu huu. Timu ile mbovu kaka. Kama uamini subiri Jumamosi. Nitakachokwenda kumfanya mimi yule, nitamkunguta, nitamgaragaza, nitampiga, nitamdufua yule. Bila kiangazi Jumamosi. Yaani sasa hivi watu wacha tu enjoy kingi. Na kuna nyimbo inakwambia acha tu enjoy kingi kingi kingi. Alafu kuna nyimbo inakwambia sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Yaani paka tangia muda yule.
Ni paka.
Kwani ngoja msikilize hata msemaji wao juzi. Anasema Simba hata kikonda hawezi kuwa kama ndama. Sasa mimi nikimwangalia sio ndama. Sasa hivi amekuwa paka yule. Alafu yule mzee wanamsema wao anakuambia Simba hanyatiwi. Simba mimi namtimua na kutira nazo. Namkimbiza wewe. Baba tuko vizuri. Sisi tuko vizuri. Unajua sio kila mwenye upaa ana akili. Wengine wanapaa kama jiko la gesi, wengine wana vipaa vya umasikini. Sasa yule ana umasikini wa ukocha. Angalau sisi tulimtoaga Nabi ana upaa. Tumemleta huyu Gamon ana upaa. Tunatoa upaa na ingia upaa. Ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri. Na mtu bora. Na hata kocha mwenyewe anaangalia tunakwenda kwenye timu kubwa. Ili iwe timu kubwa angalia kwanza inavyo perform. Baba hata kwenye meza ya kimataifa tumepeleka barua ya tunataka goli letu la Aziz Ki, blockbuster ya Aziz Ki kule. Mwisho wa siku anakuja kutuletea majibu eti Yanga imefungiwa. Unaona sasa? Kwa hata wale FIFA wenyewe cha kubanga wanajua kabisa wakiendelea kupoa tutazidi kupeleka barua zaidi mpaka tugee goli letu. Kwenye mechi ya kimataifa mpaka sisi tuzungumziwa sisi kuhusu goli letu. Lakini mtoto wa Mudi kama ni msiba umeshesha msiba matanga shanua kimya. Kwa hiyo sasa tuambie, ndio maana hata sasa hivi ukizunguka kote tunaotamba sisi tu. Ndio maana acha tu enjoy king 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 king. Kuona kaka, naenda kumpa zile ngumi, unajua zile ngumi za pakati zile.
Sawa. Kwa tukutane tarehe 20.
Sasa chague mwenyewe nikampe zile ngumi ya pakati au nikampiga ngumi moja au nani mtama huyu inaitwa ngwala. Unajua ngwala eh? Sasa unajua ngwala? Subiri Jumamosi naenda kumpiga. Sasa niwaambie Jumamosi ukiniona natembea hivi labda sio mimi. Kwa hiyo utofauti wangu siku hiyo, wewe angalia miwani. Ukiona miwani imeinama hivi, rais wa yote tena anaenda kumnyoa mtoto wa mkinge nginge nginge nginge. Ah kaka imeisha hii.
Sawa sawa.